Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai kila Ijumaa saa 1 na dakika 15 jioni na Jumamosi saa 7 na dakika 25 mchana.
Karibu msikilizaji katika kipindi cha Siha Bora. Katika kipindi hiki tunajadili kwa kina masuala ya afya, tiba na kutambua magonjwa mbalimbali bila kusahau namna ya kuyakabili. Tunajiweka kwenye wiki ya hamasisho ya ugonjwa wa hepatitis maarufu kama homa ya ini. Ni ugonjwa ambao wengi hawana ufahamu, na kwa kweli hamasa ni muhimu ili watu waelewe, wajiepushe na kupata matibabu mapema. Leo msikilizaji, katika Siha Bora niko na wataalamu watakaotusaidia kuchambua ugonjwa huu kwa kina. Niko na Daktari Chemai Kirwa kutoka Karen Nairobi, Daktari Daniel Nyongesa kutoka Ruiru kule Nairobi, Reverend Wangai Gachoka, mshirikishi wa kanda ya Pwani NACADA na meneja wa kituo cha marekebisho cha Miritini kule Mombasa, Phenny Naomi, afisa wa kliniki anayefanya kazi na waathiriwa wa dawa za kulevya kule Miritini Mombasa, pia tutakuwa tukizungumza naye. Karibu msikilizaji, tuandamane hadi tamati.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai kila Ijumaa saa 1 na dakika 15 jioni na Jumamosi saa 7 na dakika 25 mchana.
Daktari Chemai Kirwa, nataka tuanze nawe. Homa ya ini au hepatitis ni ugonjwa gani hasa na kuna aina ngapi ya homa ya hepatitis?
Tuanze na tumesema hepatitis ni uvimbe wenye ini. Kabla nianze kwenda kwenye hizo different types, tuna ile tunaita acute hepatitis. Hiyo ni ile uvimbe ambayo imefanyika kwa ghafla. Sana sana iko inachukua less than 6 months. Na sana sana hizo huwa zinaweza kuwa resolved, huwa inaisha haraka. Alafu kuna ile tunaita hepatitis ya muda ama chronic hepatitis. Hiyo ni wakati kuna kitu inafanya ini ikuwe na uvimbe kila wakati, na most of the time huwa inachukua more than 6 months. Haya, sasa tuende sasa kwa ile tumesema viral hepatitis ambayo tumeziclassify into A, B, C, D and E. So viruses ni vitu ambavyo huwa zinaweza kuathiri watu na kuna aina tofauti za virus. Kama vile tunasema HIV ni virus. Sasa hivyo tumesema ndio maana kuna type ambayo tunaita A, ndio ina cause hepatitis A, B, C, D na E. So vile tunaweza kutofautisha sana sana kama hepatitis A huwa inaspreadiwa kwa njia ya mdomo, pia sawia na hepatitis E. Then hepatitis B na C sana sana huwa inasababishwa kwa njia ya kuwa contaminated na body fluids ama blood. Na hiyo sana sana B na C ndio huwa inasababisha ile hepatitis tunaita ile ya muda, chronic hepatitis. Alafu hepatitis D sana sana huwa ina affect wale ambao wako pia affected na hepatitis B as well.
Asante sana Daktari Kirwa. Kwa upande wako Daktari Daniel Nyongesa, sasa tulipata ufahamu kwamba kuna aina tofauti. Je, ni aina gani za hepatitis zinazoathiri watu wengi zaidi hapa nchini na ni kwa vipi zinawagusa watu kihalisi?
Asante sana kwa kunikaribisha. Ile swali muhimu sana, nimesikiza daktari akielezea hizo aina tofauti tofauti ya hepatitis. Na kweli venye aliposema hepatitis ni kule kuvimba kwa ini. Na mara mingi tunatumia neno hepatitis kumaanisha ile uvimbe wa ini ambao umeathirika kwa sababu ya virusi vya hepatitis. Umemention hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, D na hepatitis E. Na vile daktari alipochanganua, kwa kweli hepatitis A, hepatitis E ni zile hepatitis ambayo unapata kwa njia ile tunaita fecal or oral fecal, kwa sababu ya maji ambayo yameathirika ama kukula chakula ambayo kimeathirika na hizi virusi. Hepatitis B, hepatitis C na hepatitis D sana sana inaambukiza kwa njia either ya kupitia kwa damu ama ngono. Na kwa zile vitu ambazo mwenzangu amemention, watu hawajui kwamba hata kwenda tu kwa kinyozi, ile kunyolewa nywele na mashine ambayo imeathirika, unaweza pata hizi virusi za hepatitis. Kulingana na takwimu za sahi Kenya, around 1 million people are affected by hepatitis virus, na wengi wao hata hawajui. Na zile daktari alisema kuna zile chronic infection na kuna zile acute, unapata kwa muda mchache alafu unaweza kupona. Mara mingi virusi, ukipata infection ya kirusi hepatitis yoyote, They are usually self-limiting. But ile hepatitis C na hepatitis B zina lead to chronic infection ambazo zinaweza sababisha chronic liver infection ambayo inaweza lead to liver cirrhosis na mwishowe kuleta madhara kama liver cancer. So hepatitis C na B hizo zina lead to chronic infection. Na unapouliza katika hizi virusi ni gani ambayo inaweza kukingwa, unapata hepatitis B hepatitis A na B ziko na vaccine. Hepatitis C on the other hand haina vaccine, lakini inatibika. Kuna madawa zile zinaitwa antiretroviral therapy ambazo zinaweza saidia kutibu hii ugonjwa wa hepatitis C na uweze kuisha haraka. Lakini isipogundulika mapema na kutibiwa mapema inaweza lead to liver cirrhosis ambayo in future inaweza sababisha liver cancer. So wanasema kwamba about 400 people wanaishi na zile chronic hepatitis infection. About hiyo on that 1 million ambao wako infected, almost like 600 wanaweza kutibika ama wanaweza kuwa na hiyo self-limiting hepatitis infection, lakini about 400 wanaendelea kuishi na hii changamoto ya hepatitis na wanapata hizi chronic infection ambayo mwishowe inaweza sababisha liver cirrhosis ama saratani ya ini. Sasa hao ndio sana sana sisi tuna focus kwao, kwa sababu hepatitis tuliposema it is a preventable infection, kwamba mle mtu amepata chanjo.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai.
Msikilizaji, kama unajiunga nasi bado tunazungumzia ugonjwa wa hepatitis kwa njia ya simu. Ninaye Naomi, afisa wa kliniki anayehusika na kuwasiliana na waathiriwa wengi. Wengi wao ni waraibu wa dawa za kulevya wanaofanyiwa msaada katika kituo cha marekebisho cha Miritini kule Mombasa. Naomi, tafadhali jitambulishe kwa wasikilizaji na utuambie ni dalili gani za hepatitis ambazo watu wanapaswa kutambua mapema.
Okay, thank you so much, Mr. Vincent. I'm Phenny Naomi. Kwa majina naitwa Phenny Naomi. I'm a clinical officer by profession and a compliance officer at NACADA, Miritini Rehab. So unauliza zile ambazo the factors that we are able to consider when someone has hepatitis. Right. So I would say the first one that you'll know that is general body malaise, hiyo kuchokachoka. Mara nyingi wanachoka, kuna persistent tiredness or weakness of the joints. Pia ukimwangalia vizuri, this person ako na yellowing of the skin, and even if you see the eyes, if you look at the eyes, the eyes are yellow. That is, we call it jaundice in medical terms. And also we have their urine. Anakwambia nikikojoa, mkojo wangu uko dark, it's a bit dark. So akikwambia mkojo wako uko vipi? Mkojo wangu naona daktari uko vipi? Iko a bit dark than usual. Akienda haja kubwa anaona kama ile kinyesi iko a bit light, it's light colored or clay colored. Then also kuna wanasema mwana tumbo na mwana tumbo kuna a bit of the abdominal discomfort or the pain, especially anakwambia nasikia maumivu on the right side of the abdomen na hana hamu ya kula, appetite imepotea, so there is loss of appetite. Then they can also have nausea and vomiting, the fever will be there, and even joint pain, so that was like the general body malaise, the pain all over the body. So even for the heroin users, they also have the itchiness of the skin, anasikia kuwashwa kweli, najikuna kweli. So those are the signs and symptoms of what? Hepatitis.
Hepatitis.
So when someone, yeah, akikwambia hivyo, you screen for that. I would really urge the public that if you notice that you have these signs and symptoms that are already discussed, like abdominal pain, itchiness of the body, ukiangalia macho iko yellow, the yellowness of the eyes, and you get this thing, don't just go to the nearby chemist or pharmacy. Get to the hospital, tell the doctor how you feel, and also the doctors, the public, the healthcare workers, they should be sensitized because it's something that you overlook. So don't take it for granted. Get to the hospital, get tested for all these symptoms that explain yourself to the doctor, get screened, and let the right check to be done, let the right diagnosis to be made, and get treatment on time, because it's not a joke. Hepatitis is not a joke.
And it's something that itakumaliza within a shorter period.
Msikilizaji, tarehe 28 Julai, yani siku ya Jumatatu, Wizara ya Afya iliongoza maadhimisho ya ugonjwa wa hepatitis kule Mombasa. Ilibainika kuwa takriban 3% ya Wakenya wanaishi na hepatitis B na C na wengi hawana ufahamu wala kutibiwa. Katika eneo la Pwani, usambazaji umehusishwa kwa kiasi kikubwa na matumizi ya sindano kwa watu wanaotumia dawa za kulevya. Sasa kwenye laini ya simu niko na Reverend Wangai Gachoka, mshirikishi wa kanda ya Pwani wa NACADA, mamlaka ya kupambana dawa za kulevya humu nchini, na vilevile meneja wa kituo cha marekebisho cha Miritini. Reverend Gachoka, maadhimisho hayo yalikuwa na madhumuni gani na ni hatua gani zimepigwa kukabiliana na usambazaji wa hepatitis hasa miongoni mwa watu wanaotumia dawa za kulevya?
Mimi naitwa Reverend Wangai Gachoka. I'm the manager for Miritini Rehabilitation Treatment Center of Excellence, or the Model Center of Excellence that is run by government or by NACADA. I'm also the coordinator for NACADA in Mombasa County. And this week on 28th, we are celebrating International Day of Hepatitis, or commemorating the Day of Hepatitis with a four, ukiwa na matarajio manne ama four goals ama four objectives. Moja ni kuzuia hepatitis viral infections, to prevent new viral hepatitis infection. Ya pili ni kuzuia kifo ambaye kinasababishwa na hiyo ugonjwa wa hepatitis, na to reduce viral health disparities. Ingine ni kucoordinate and to monitor the hepatitis within the regional county or the regional areas, the counties within this region of coast, ambaye ugonjwa wa hepatitis uko juu zaidi, kwa sababu ukiangalia upande huu wa coast ndio watu wanajidunga madawa ya kulevya zaidi, wanatumia shindano, na shindano hii ya kujidunga ukitumia cocaine ama heroin ama hizi dawa zingine za hospitali ni njia moja ya kusambaza hii ugonjwa, na ambaye inatumika sana katika huu mkoa. So hiyo ndio tulikuwa tunahimiza watu waachane na kujidunga, waachane na madawa ya kulevya, sababu watu wakiachana na pombe, waachane na cocaine na heroin, hii ugonjwa itarudi chini. But ikiwa watu wataendelea kutumia hizo madawa, ugonjwa utaendelea kueneza. Na hiyo ni ugonjwa watu wengine hata hawajui wako nayo, maumivu ndio wako nayo, macho yao inasema wako ni wagonjwa, lakini ukiwauliza ugonjwa ile wako nayo hawajui. But wakija kule ambaye tunawapea what we call MAT clinic. MAT clinic is medical assisted treatment. Mahali tunawapea hii dawa ya methadone. Hapo kila mtu ana lazima apimwe, na tukiangalia Mombasa County kuna methadone clinic tatu. Moja ni hiyo ya NACADA Miritini Rehabilitation, na mahali niko mimi nasimamia. Ya pili ni Kisauni MAT Clinic, na ya tatu ni Shimo la Tewa. Na katika hizi MAT Clinic tatu tuko na watu kama 200 ambayo tayari wako, ambayo tunawatibu, ambayo tayari wameambukizwa hii ugonjwa. Na kumbuka hiyo ni kati ya wale ambayo wanakuja kwa methadone. Wale ambao hawatumii methadone na wako kule nje na hawajapimwa na hawapokei matibabu, wanaendelea kueneza. Na kumbuka hii ugonjwa inaenezwa pia na sex. Wale ambao ukipatana na mtu kimwili ngono hautumii kizuii, hiyo ni njia ingine ya kusambaza ugonjwa. Mahali popote ambaye kuna liquid, mahali kuna maji maji, hii ugonjwa inaendelea kuenezwa. Mahali kuna damu, ugonjwa inaendelea kuenezwa. Mahali watu wana sneezing, hiyo ni njia ingine ya kueneza hii ugonjwa. So unaona kuna njia mingi ambayo ugonjwa inaendelea kusambaa, especially kwa hiyo community ambayo we call the dens. Dens ni mahali watu wanatumia hizo madawa za kulevya, mahali watu wanashonga hii muguka na miraa, halafu wana have sex. Kumbuka dawa zingine kama miraa na muguka zina increase libido. Iki increase libido, you become very sexual. You want to have sex and you don't, kwa sababu nataka tu kwa have sex, most of the people you have with them is either prostitute or those people also using drugs. Na sasa wao ndio wako na ile ugonjwa, na mwingine atafanya hivyo have sex na yule mtu, they are married, alafu aende nyumbani apeleke hiyo ugonjwa yule nyumbani. So ugonjwa inaendelea kuenezwa katika hii community ama katika mkoa ama kwa taifa.
Hiyo ndio mambo tulikuwa ambaye sasa tunasema tunajaribu kuzuia na kuelimisha wananchi ili wajue pia kuna matibabu, ni ugonjwa ambao unaweza tibiwa, ni ugonjwa unaweza zuiwa, na watu wakiachana na madawa ya kulevya ugonjwa itaisha. Then kitu kingine unakuta hapa katika hii mkoa wa Coast, watu wakigojeka mara mingi hii addiction, hii ugonjwa wa addiction ambaye tunaita mateja, ama upate hiyo ugonjwa hepatitis kwa sababu unaumwa na viungo, maini, tunaita homa ya maini, hiyo homa ya maini. When the liver, you have that liver cancer, unaanza kukoda, unaanza kupata magonjwa, your immunity goes down. Immunity ikienda chini, magonjwa mengine pia inakuattack. So watu wanaona kama ni kurogwa, umerogwa. So pia tunaelimisha watu katika huu mkoa wajue, wakipata ugonjwa watu waache kudhania ni kurogwa, waende hospitali wapate matibabu, na hii ugonjwa serikali inawatibu for free. It's free medication. Pahali popote utaenda, ukienda Coast General Hospital or for five hospitals within the region, wanatibiwa free. So watu waache kuona kila wakati ugonjwa ni kurogwa. Kama wewe ulienda kutafuta pombe ukawa mlevi, nani alikuroga? Huwezi kunywa pombe na ukae hivyo. Huwezi kula muguka ukose kuwa wazimu. Huwezi tumia cocaine na heroin ukose magonjwa. So ni watu wajue wachana na madawa ili tuwachane na magonjwa. Na saa yote mtu anaenda kununua pombe kama kununua cocaine, kununua muguka, kitu ingine unanunua cha ukweli na ni lazima ni ugonjwa. Unanunua ugonjwa na unanunua umaskini. Hiyo ndio ukweli upo.
Reverend Gachoka, tumezungumza kuhusu hatari kwa wale wanaotumia dawa za kulevya, lakini je, watu wa kawaida ambao watumii dawa hizo pia wako kwenye hatari ya kupata hepatitis? Ni vipi njia za maambukizi zinaendelea kwao?
Yes, iko. Unaona kitu watu waelewi hii, hata hizi dawa za hospitali zingine tunatumia zinababisha hiyo ugonjwa. Kwa sababu what happens, ugonjwa nitatumia kimombo hapa, there's what we call metabolization of drugs. Dawa zote ukitumia mahali zinasiagwa na mahali zinaingilia kwa damu na kusambazwa kwa mwili ni kwa maini. So pale kwa maini, chemical ikiwa mingi, kemikali ikizidi ama kemikali ikiwa inakuaffect, it affects the liver. So kwa maini ndio inaafektiwa na dawa zote, iwe ni dawa za hospitali, iwe ni dawa gani unatumia, inapitia kwa maini na ina affect maini. Then kuna hivyo nimesema, unaweza kuwa umeaffect na mtu ambaye ako na hiyo ugonjwa, utaambukizwa na hiyo ugonjwa. Hiyo ndio ukweli. Na kuna vitu, kuna bakteria zingine, kuna bakteria pia na viruses. Hii ugonjwa ni ya viruses, ndio unasikia ikiitwa homa. Wakati yote unasikia homa ujue ni virus. It's a viral disease. Na viral disease ina spreadiwa kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Hiyo ndio njia moja. Na zaidi ni kwa mahali kuna fluids. Fluids ni hivyo ndio nasema ni maji ama liquid. Fluids yote iwe ni ya sex, iwe ni ya kamasi, iwe ni ya mtu kusniff, vitu kama hiyo inafanya watu wengine wapatwe nayo. So kuna njia mingine hiyo za kusambaza. Na pia ndio tumesema no sharing of the needles. Na ndio NASCOP huwa ina provide watu wanajidunga dawa za kulevya, wanapewa hizo sindano ili kuzuia ugonjwa kusambaza na kusambaza ugonjwa wa HIV and AIDS na magonjwa zingine.
Pale Miritini, kituo cha marekebisho, ni vyakula gani mnawapatia wale waathiriwa au wagonjwa wa hepatitis?
Magonjwa ile chakula wanapewa, moja ni kujaribu kuwapea vitu kama soup, wakule matunda kwa wingi, wakule vegetables, green vegetables ambaye zinawasaidia, una na protein, unajaribu ile chakula ambayo that repairs the liver na gives, na ambayo inasaidia kuongeza damu kwa mwili na ambayo ina reduce hata kama ni blood pressure, kama kitunguu saumu, unakula na chakula kama nyama ya samaki, na pia ukikula upate ujue kama unakula liver ya ingine kama ya ng'ombe ama ya mbuzi, uhakikishe ile ng'ombe haikuwa mgonjwa na haikuwa imedungwa masindano, haikuwa imedungwa hii madawa zingine.
Msikilizaji, kwa kauli yake Reverend Gachoka, tunachukua pumziko fupi. Usiende mbali, tunarejea hivi punde.
Limeinuliwa neno lako, oh, kama Vile jana lina nguvu leo na milele.
Halo, naitwa Godwill Babete
Linazidi nguvu kuta za
na unasikiliza MBCI Radio 89.5 Nakuru.
kutoka mawe jangwani.
Tufarijiane kwa tenzi za rohoni, Zaburi na nyimbo za rohoni. Ni himizo lake mteule Paulo akiandikia Wakolosai. Hata leo tunafarijiana kama alivyosema Paulo.
Kuoshwa kwa damu,
Kwa saa 2:30 tunakuletea nyimbo za tenzi na kwaya kuhakikisha unakuwa na kufarijika kiroho.
nguo nyeupe mno.
Kwaya na ibada, show inayokujia kila wikendi.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Jumamosi saa 9 hadi saa 11:30 za jioni ndani ya MBCI Radio, kituo kinachobadilisha maisha.
Kituo kinachobadilisha
Ungana na Vincent Kimutai na Magi Gakau. Karibu tupige hatua pamoja katika safari ya imani kupitia uimbaji.
Limeinuliwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele.
Halo, naitwa Godwill Babete
Linazidi nguvu kuta za
na unasikiliza MBCI Radio 89.5 Nakuru.
kutoka mawe jangwani.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai.
Karibu tena msikilizaji, ambapo tunaendelea na kipindi cha Siha Bora, ambapo tunazungumzia ugonjwa wa hepatitis au homa ya ini, ambapo niko na wataalamu ambao wanaendelea kunisaidia kuchanganua ugonjwa wa hepatitis. Pia tumechukua muda pia kuangazia mwito wa shirika la afya duniani WHO kwa mataifa kuchukua hatua za dharura kuzuia maambukizi hasa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto na kuhakikisha walioambukizwa wanapata tiba. WHO imekazia kwamba hepatitis B na C ndizo zinazosababisha takriban 80% ya saratani ya ini na kuua watu milioni 1.4 kwa mwaka. Reverend Gachoka, tumeshuhudia kupungua kwa maambukizi sehemu za pwani katika siku za hivi karibuni kutokana na mikakati ya mamlaka ya NACADA ya kudhibiti matumizi ya sindano. Je, ni mikakati gani mingine mlioweka kwa ajili ya kuzuia na kuwafikia watu walio hatarini?
Njia moja nitasema serikali, unaona kama like now you are traveling international countries, lazima upate ile chanjo ya hepatitis ziko na zinapeanwa na lao. Ukienda maybe Nairobi utalipa, but hapa Mombasa inapeanwa free. Ukija pale kwetu Miritini utapewa free, haulipishwi. Wale wagonjwa nimekuambia kama wale 200, unaona hawalipi chochote. Serikali ndio inagharamia hiyo ugonjwa, na pia serikali inagharamia ugonjwa wa TB, zinaandamana pamoja na TB, wanatibiwa free bila kulipishwa. Kwa sababu haja yetu kama NACADA, nimekuambia tuko na malengo manne: kuprevent more infection, na wale ambao wamepatwa na hiyo ugonjwa tunazuia wasikufe, na wawe waishi wakiwa na afya mzuri, na waache kusambazia wengine. So we reduce the viral nini hiyo ugonjwa kusambazwa kwa familia, kusambazia watoto, kusambazia maybe mke ama kusambazia bwana na kusambazia majirani, sababu kama ni mahali wanatangamana kwa maji na nini, hiyo ni njia ingine itafanya. So hizo ndio njia serikali ambayo inatumia. Na pia wale wako na hiyo, wale wanatumia hizi madawa, ndio unaona tuko na mikakati mingi ya kufanya what we call prevention. Tuna demand reduction, kuzuia watu kutamani ile dawa ama kutumia hizo madawa, na ndio tunafundisha familia, tunaenda kwa mashule, tunaenda makanisani, msikitini, tunaenda kwa njia zote ili kuzuia tu watu wajue ugonjwa iko, wajue ukienda kununua dawa za kulevya kuna effect, na effect moja ni ugonjwa, effect ya pili ni umaskini. Na ndio mimi nataka kutumia hii jina, ukienda kununua dawa za kulevya ujue unanunua ugonjwa na unanunua umaskini na unanunua kifo, na you are committing a slow painful suicide. Hiyo ndio kweli. Na pia unaleta ile ya divorce ama separation kwa family, na pia unakuwa stigmatized kwa sababu utaitwa mateja, utaitwa mlevi, yani utakuwa ukihesabiwa wengine wakihesabiwa.
So hiyo you lose your identity. Ndio hizo vitu zote sasa sisi tunazuia na ndio tunaelimisha watu ili wajue.
Kuhusu chanjo, kwa mfano, kama mama ameambukizwa hepatitis, je, chanjo inatolewa mara moja kwa mama au ni mtoto baada ya kuzaliwa anaanza? Je, mama anaweza kumwambukiza mtoto akiwa mjamzito?
Especially njia ingine hata nilisahau kukwambia ya kusambaza hii ugonjwa ni mama ambaye ananyonyesha. Mama akiwa ako na mimba, hiyo ni njia moja anaweza pea mtoto. Akizaa zaa, wakati ya kunyonyesha ni njia ingine, na wakati ya kuzaa. So mama ako na njia mingi ya kusambaza ile ugonjwa. Alafu mama ndio unakuta anaambiwa adungwe ile sindano ya kuzuia ile chanjo ili to protect the unborn child ama kuprotect hiyo mtoto akiwa amezaliwa. Hiyo ni njia moja. Na mtoto pia adungwe ile chanjo ili awe na kinga, ili asipatwe na ile ugonjwa. Unajua mtoto ana immunity yake iko chini sana. So akiishi na mtu ambaye ako na ugonjwa ile, watoto wa miaka 5 kurudi chini, akiishi na mtu ambaye ako na ile ugonjwa ama akaribie ile mtu ako na ile ugonjwa, atapatwa nayo. Hiyo ndio shida moja ambayo iko.
Gachoka, hii inaonyesha kwamba si tu maeneo ya pwani bali kote nchini na kuna haja ya kusambaza chanjo, kwa maana kila mama anahitaji kujua au kuhakikisha mtoto wake anapata kinga.
Hiyo na kuunga mkono na kubali kabisa, kwa sababu unaona hata watoto wanakuwa wako na hii ugonjwa ya polio. Ukikosa kumpeleka chanjo, ujue mtoto wako anaweza patwa na ugonjwa, mwisho awe kilema, awe kiwete. Atakuwa akikulaumu kama mama ama kama mzazi kwa sababu hauko nini. Na tuachane na hizi porojo, na siitanga porojo. Na ndio niona kama ile nilikuambia watu wanadhani ati ni kurogwa. Tafadhali tuende tupate chanjo, kwa sababu unazuia mtoto, unamkinga. Na ndio unaona hata wakati ya COVID kuna watu hawakupatwa na COVID kwa sababu walipata chanjo zao zote zile zilipohitajika. Na ndio nimesema hii hepatitis hailetwi tu na madawa za kulevya, inaletwa na sex, inaletwa na mama anayenyonyesha, inaletwa wakati ya kuzaa, inaletwa na njia zingine mingi. Na hata dawa za hospitali, unaweza kuwa ulipewa dawa za hospitali ikaharibu maini yako, ikakupea ugonjwa. Wakati ilikupea ugonjwa, na ndio unaona hepatitis, kuna hepatitis A, B na C na D na E. So unaweza pata ugonjwa wote, lakini kuna ile baya zaidi ambayo tunaita hepatitis. Na kwanza wale wa mama ambao wanajua wako na HIV and AIDS, hiyo ni kitu kingine. Ukipata HIV and AIDS, kama uko na ile virusi, uko katika hali yani ile you are a victim, yani immunity yako iko chini, immunity. Kupatwa na ile ugonjwa ni rahisi sana, na kusababishiwa ni rahisi sana na wengine ambao wako na hiyo ugonjwa. So afadhali kujikinga kuliko kutibu. Na hiyo ndio ningeambia mzazi wote, kinga mtoto wako, kinga jamii yako, kwa sababu matibabu ni gharama. Ukishapata ugonjwa hii, kwanza upate liver cirrhosis, hiyo kansa ya maini sasa. Ikitoka kuwa homa inarudi na kuwa kansa, saratani. Ujue ile pesa utagharamia, uchungu utakayosikia. Tafadhali jikinge na hii ugonjwa kwa chanjo, na chanjo ziko.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai.
Daktari Daniel Nyongesa, je, pale hospitalini kule Ruiru mahali ambapo unahudumu, kuna changamoto gani katika utoaji wa chanjo kwa watu wazima na watoto? Je, Wizara ya Afya imetoa chanjo ya kutosha au kuna vikwazo vinavyotokea?
Hapo ninaweza kupatia Ministry of Health a great thumbs up kwa sababu hii immunization imekuwa incorporated kwa zile tunasema Kenya Expanded Program on Immunization, KEPI. Za watoto tunapatiana chanjo akifika miezi 6, wiki 6, alafu miezi 9, na even at 18 months bado tunapatiana hiyo, iko katika hiyo Kenya Expanded Program. Na hatujakuwa na changamoto kuhusu immunization ya hepatitis hata kidogo, kwa sababu ukielekea hata kwenye counties hizo level 3, level 4, level 5 hospitals, immunization ziko na hatujakuwa na shida na hizo. Ile ambayo tumekuwa na changamoto ni ile dosage ya watu wakubwa, kwa sababu ukienda kwenye hospitali utaambiwa tuko na ile dosage ya watoto wale wachanga ambao wanapata chanjo hiyo ya primary healthcare, lakini ile ya watu wakubwa ndio imekuwa na shida kidogo, kwa sababu ina attract what we call monetary value ambayo mtu lazima alipie ama umweze kuorganize ndio ziweze kukuja, kwa sababu immunization ni zile chanjo ambayo tunatumia kila siku, na uwezi stock Immunization kwa tuseme kwa facility, na unapata mtu mmoja kwa tuseme kwa mwezi, zita undergo expiry haraka sana. Sasa wale watu wakubwa ambao wanahitaji hizo immunizations, hao ndio tunafanya organization kupitia kwa facilities na county governments ili waweze kuleta zile chanjo, na tunakusanya wakuwe watu wengi ndio tuweze tukileta hizi vaccines. Unajua ni vial moja, lakini kwa hiyo vial moja inaweza kuwa na dosage ya watu kama 20 waweze kupata wakiwa pamoja. Na kuweka tu bei kwa hiyo, ukikuja katika MedLife Hospital kwa mfano, mama anapojifungua mtoto, zile chanjo za kwanza kwanza unapatiana for free. Wakirudi hiyo subsequent immunization, hapo ndio tunalipisha tu shilingi 200 na mama anaweza kupata hiyo chanjo kama anakuja katika hospitali useme kama yetu ya MedLife Hospital ile ambayo nafanya kazi Ruiru.
Kabla hatujamaliza msikilizaji, bado niko na Reverend Wangai Gachoka. Reverend, tukimalizia, huduma gani mnatolea waathiriwa wa hepatitis katika kituo cha marekebisho cha Miritini hapo Mombasa?
Wale tuko katika Miritini Rehabilitation Center, by the way, is the best in Africa, ndio mzuri zaidi Africa na ni ya serikali, and also the cheapest in Kenya. Na ile tunakaa siku 90 kwa wale watu ambao tunafanya inpatient, na tuko na outpatient wale wanakuja kila siku asubuhi, wanatumia hiyo dawa ya methadone wakirudi kwa nyumbani. Hawa ambaye wanakuja kila siku wanakaa muda mrefu, kwa sababu naona wao hawapati counseling kila siku, hawapati ile group counseling kila siku, si kama hawa 90 days. So wale wanaweza tumia hiyo dawa miaka 5 ama zaidi, depending na your immunity na depending ulikuwa umetumia ile dawa wakati gani, na pia depending uko na hii ugonjwa ya hepatitis, uko na malaria, uko na HIV, uko na TB, uko na ugonjwa mwingine. So matibabu pale tunasema is individualistic. Hakuna mtu anatibiwa kama ile mwingine. Inategemea kama uko na ugonjwa mwingine, na inategemea pia hizo chanjo ulipata na nguvu zako za mwili. So kuna what we call concurrent disorders. Concurrent disorder ni kusema uko na zaidi ya ugonjwa moja, si ugonjwa tu ya addiction, uko na magonjwa zingine. Sasa hizo magonjwa zingine inategemea utakaa muda mrefu, na wale ambao hawana shida zingine wanakaa kwa muda mfupi.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai.
Msikilizaji, tumefanya mahojiano na wakazi wa Pwani, eneo lililoathirika sana, na wengi wamekiri kutokuwa na ufahamu wa hepatitis.
Asante sana kwa kuniuliza swali kuhusu mambo ya homa na hepatitis. Ni kwamba unakuta kwamba mimi binafsi bado hata sijui hiyo ni homa gani. So ni vizuri kama serikali itachukua hiyo hatua ya kufanya huo uchunguzi, kama ni mashuleni, kwa biashara zetu, kwa hospitali, ndio ili tuwe tunajua kama kuna homa kama hiyo, tuchukue tahadhari ya mapema, tuanze kuchukua kwenda hospitalini kutibiwa na mapema, ili kuzuia majanga baadaye ambayo tungeweza kuyatibu kwa wakati mwafaka.
Kwa majina naitwa Fatuma Kadzo Mwambei, nafanya kazi katika ofisi ya walemavu hapa Taita Taveta County. Kwa kusema kweli, kufuatana na swali la leo la homa ya ini, ni watu kidogo sana ambao wanaelewa huu ugonjwa, na kwangu mimi naamini kwamba kunahitajika hamasa. Hamasa zifanyike katika nyanja tofauti tofauti, na pia zifanyiwe watu wenye umri tofauti tofauti, ili kila mmoja aweze kuelewa hamasa kama vile ambavyo tuliweza kuelewa ugonjwa wa ukimwi. Hapo sasa ndio kila mmoja atakuwa na uwezo wa kujua ni njia gani huu ugonjwa unapatikana na ni njia gani huu ugonjwa unaweza ukakaguliwa, yani ukapata matibabu.
Si hao peke yao, najua wewe pia huenda hukufahamu kabla ya leo, ndio maana tunatoa hamasa hii hapa Siha Bora. Reverend Gachoka na Naomi, je, kwa upande wenu mnaona ugonjwa huu umeachwa nyuma?
Kila kiko kwa nini watu hawajaifahamu sana? Si ugonjwa imesambaa sana katika taifa lote, na ukiangalia vile nilikuambia, wale wanaojiduga madawa za kulevya, hiyo community ambaye tunawaita wako katika uraibu, wale wako kwa uraibu, wao ndio wengi zaidi katika ile ugonjwa. Watu ya pili ambaye wako na ile ugonjwa ni wale wanafanya hii biashara ya ngono, prostitutes. Hawa ni watu wengine wako na ile ugonjwa. So kama wewe ujiinvolve na ile manini, Ama kama hukunywi pombe hujapata hii ugonjwa ya what we call liver cirrhosis. Liver cirrhosis ni ugonjwa pia ya maini, kansa, saratani ya maini. So unakuta si watu wengi wako na nini wanayopata kama wajajihusisha na pombe na hizi madawa za kulevya. Na kama wewe ubani uko na mtu mmoja tu, uko na bibi yako ama mke wako, haufanyi ngono na kila mtu huko, hauko katika ile hatari sana. Lakini wale watu ambao wanajihusisha na umaraya, ama wewe unaenda kwa sex na prostitute, you are at high risk. So na kama unatumia madawa za kulevya, hawa watu wengine ndio unaona hii ugonjwa utakuta zile health centers za kule vijijini na nini, wengine hawajajua. But sasa hii madawa ni wapi sasa haiko? Si imefika vijijini. Tumeona na muguka iko kila mahali, na muguka tunasema ina increase libido, inafanya watu have sex more. So inafanya hii ugonjwa sasa imeanza kusambaa katika taifa lote. Sasa hakuna mahali tunaweza sema ni safe. So watu ni wadungwe sindano na wajichunge na waachane na hizo madawa za kulevya na waachane na ngono.
I would say that this condition has been overlooked, and most of the time when you get to the hospitals, it can be misdiagnosed. Because now I get to a hospital and I say I have abdominal pain, I have vomiting and I'm having nausea and I'm vomiting, I'm having joint pain. The first thing that will come to our mind is malaria. We are going to diagnose of malaria and even other conditions. So I think it's high time now the public get to be aware, ama to be sensitized about the hepatitis. And this thing, the government should take it in place that it's a very serious condition that needs to be looked at. Because no, it's not about the drug addicts only that can be able to get infected with this virus. It's the general population. Because let me tell you now, yes, mimi ni mraibu. For example, mimi ni mraibu. Mimi ni mraibu, and I have a spouse ambaye si mraibu. I go ahead and get in contact with my spouse, and we get in sexual contact. Of course, I'm going to transfer the virus to my spouse. So it's something that has been overlooked, and it is being put among the people, and this is a serious matter that has to be looked at.
Tukimalizia, wape wasikilizaji ujumbe wa mwisho?
Kauli yangu ya mwisho ningeambia watu waachane na dawa za kulevya. Na cha pili, ile kitu ya kwanza ya muhimu sana nitawaambia, hate the sin, love the sinner. Chukia dhambi, penda mwenye dhambi. Hakuna mtu alienda kuapply agojeke, mtu alijikuta ni mgonjwa. So tafadhali tupende wale wagonjwa ili tuwasaidie, tuwalete karibu, tuwaonyeshe upendo, na upendo unasaidia na upendo unaponya. Lakini tukiweka chuki na kuwaraumu hatuwasaidii. Na si kila mtu alienda kukula miraa ama kukula hiyo matawi ya busi ama kunywa pombe ili apate hii ugonjwa. Mwingine kumbuka, bwana alienda kule akaleta ugonjwa nyumbani akaletea mama. So tuanze kuchukia watu kwa ajili ya ugonjwa, tuwaonyeshe upendo na tuwape support, na Mungu awabariki. Na pia watu wajue wanaweza piga hii namba 1192 1192 wapewe mashauri zaidi na wasaidiwe. Na NACADA imeweka hiyo namba ili mtu akiwa mgonjwa anaweza piga hapo na atapata msaada na anaweza pata mahali atakuwa referred mahali kuna matibabu. 1192, yes, 1192 ni ya NACADA, is a toll free number.
Na kwa upande wako Naomi, kuna ujumbe gani wa kuhamasisha wasikilizaji?
Wito wangu wa mwisho, so I would just say that not everyone with hepatitis will experience the symptoms that I've talked about. And some individuals may be asymptomatic. You can be asymptomatic, but you have it. But if you know that, if you've early recognized the signs, which are crucial, for it can be early diagnosed and treatment started on time. So I would just urge each and everyone that if you suspect you have hepatitis or you exhibit the symptoms that I talked about, consult a healthcare professional for proper evaluation and care. So let's not just overlook this thing, hepatitis. It's a deadly disease. And remember, if you have hepatitis B, you'll take medication for the rest of their life. And we thank the well-wishers, we thank the donors too for supporting our people, because for one person to finish the treatment, they're supposed to spend over 10 million for the 3 months. Very expensive. And imagine we have them in our facilities and we give them for free.
You give them for
At the moment, because if you get to a private sector, you're gonna pay that money, and how many people will be able to pay that money? Very few people. So let's grab the opportunity that we have at the moment na uje ukatibiwe hepatitis. Thank you, Vincent. I'll finish with that.
Asante sana na msikilizaji, kufikia hapo nafika tamati katika kipindi cha Siha Bora. Leo nimekuwa na Daktari Chemai Kirwa kutoka Karen Nairobi, Daktari Daniel Nyongesa kutoka Ruiru hapo Nairobi pia, na Reverend Wangai Gachoka, mshirikishi wa NACADA eneo la Pwani, na Phenny Naomi, afisa wa kliniki na pia mhudumu wa kituo cha marekebisho cha Miritini pale Mombasa. Asante sana kwa muda wako, natumai umejifunza mengi kuhusu ugonjwa wa hepatitis. Kwaheri kwa sasa, tukutane juma lijalo.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai kila Ijumaa.